Kuna watu wanamchonganisha Diamond na serikali. Unanielewa? Mimi kwa tafsiri yangu ya kawaida, ukubwa wa Diamond kwa kiasi kikubwa sana umechangiwa na serikali.
Kabisa, kabisa.
Kwa sababu pamoja na kuwa na kipaji na uwekezaji mkubwa, lakini serikali ndio inayomfanya Diamond awe mkubwa kiasi hicho. Unanielewa? Diamond anafanya biashara. Yaani anafanya biashara wapi? Anafanya biashara Tanzania, biashara ya muziki, biashara ya products nyingine na vitu vingi ambavyo
Media.
Na serikali ndio inaruhusu.
anamiliki. Na serikali ndio inaruhusu, inafanya kila kitu. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo Diamond anaweza akagombana na serikali au mtu mwingine yoyote ambaye anaitakia mema nchi yake.
Mimi naomba niongee kitu kimoja. Nilipoona huo upotoshaji mitandaoni, wazo langu lilikuwa ni moja. Diamond ukubwa wake huo unamponza. Ukubwa wake huo unamponza. Hilo lazima tulikubali kwamba angezungumza msanii mwingine, siwezi kuwataja kwa sababu wataona labda nimewadogosha sana. Ingeonekana labda ni kitu cha kawaida. Lakini nawaomba wakubwa wa serikalini wakati mwingine wajue Diamond anazungumza kama shabiki wa muziki wenyewe, sio tu msanii. Kama shabiki wa muziki mwenyewe angetamani kuwa na nini? Kwani sisi watu ambao tuko kwenye football kwa miaka mingi tunatamani viwanja vizuri.
Yeah, na imekuwa mkizungumza na tumeona vinatekelezwa.
Na vinatusaidia. Na huwa vinatusaidia. If we are being honest, vinatusaidia na vinaletwa, uwanja unajengwa Arusha na mwingineo. Kwa mfano shabiki wa kikapu hataki ile ido kama ile ambayo iko Kigali au ile ambayo sasa
Anataka.